Zawadi kwa mshindi wa tatu akikabidhiwa hundi, mfano wa hundi ya milioni 1. Hongera sana katika hatua nzuri uliofikia. Mshindi wa pili vile vile atapata sofa kama ambavyo Basila Mwanukuzi alisema kutoka Buy Sofas. Asante sana kwa zawadi hizo, Buy Sofas. Baada ya hapo ni picha za ukumbukumbu za warembo wote walioingia kwenye tano bora pamoja na mgeni rasmi Dr. Harrison Mwakyembe. Dr. Harrison Mwakyembe yeye ni waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo. Vile vile Basila Kalume Mwanukuzi yuko hapo na wakurugenzi mbalimbali kutoka BASATA, Chief Judge Charles Banji, wote katika picha pamoja. Baada ya hapo waamuzi majaji na watapata picha ya ukumbusho pamoja na mrembo wetu na washindi wote wa usiku huu wa leo. Hii ni Miss Tanzania 2019. Sylvia Sebastian amevaa gauni murua kabisa ambalo limebuniwa na Mobeto Styles lenye mpasuo matata kabisa. Waamuzi nao wakipata picha ya pamoja, judges in a photo.
Okay.
Miss Mayot,
Mimi naitwa Mrs. Manoti.
karibu sana.
Silvia ni binti yangu, ni rafiki yake kipenzi, na Rebecca Manoti walikuwa washiriki wote.
She flew all the way from Mayotte to join us here
Tumekuwa nao kutoka Mwanza, toka mwanzo kabisa mashindano ya kimkoa, yakaja ya kanda hadi taifa. Kwa hiyo ninafurahi sana kuona kwamba watoto hawa wamefanya kazi nzuri mpaka najisikia kulia. Kwa sababu gani? Wametoka katika hatua ngumu hadi wamefika pale. Mimi ninafurahi binti yangu Silvia kupata taji, kwa sababu nilitegemea kwamba kati yao watatu, awe Susan, awe Rebecca au Silvia, hakika watachukua taji, na taji tumechukua. Top 10 wameingia wote, top 5 wameingia. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Mungu anajibu. Asante. Hapana. Sio kwamba wote ni watoto wa tumbo moja, hapana.
Miriam yuko pamoja na Rebecca, vilevile taasisi kwa ajili ya picha pamoja vile vile.
Ni watoto ambao wako karibu katika ushirikiano. Silvia pamoja na Rebecca ni mtu na mdogo wake wa karibu sana, na walishauriana katika kuanza hiyo hatua, wakapiana moyo mpaka wameweza kufika hatua hiyo. Ndio maana nawataja hivyo. Ni watoto ambao wameishi katika utatu mzuri, wenye ushirikiano, wenye kupendana.
Hivi sasa naomba watu wote ambao wapo kwenye njia basi tuache njia pale, kwani Mheshimiwa Dr.
Tumetoka Mwanza.
Harrison Mwakyembe anasema kwamba yeye anakuja kutoka Tanzania.
Uchukulie hatua ya kutoka Mwanza mpaka hapa Dar es Salaam ni mwendo mrefu, tunafika saa 8 za usiku.
Tunaomba kwa ajili ya mgeni rasmi Dr. Harrison Mwakyembe.
Chote hicho kuja kuangalia watoto wetu wanafanya nini.
Mwakyembe yeye ni waziri wa habari,
Nimefurahi. Jana nimewaona kambini, nikanihakikishia kwamba tuko vizuri, na leo wamefanya kazi nzuri.
pamoja na michezo.